Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
ANGELLA, mambo vipi?
Safi.
Mzima?
Mzima.
Mambo yanaenda. Kwanza unatuahidi nini katika Afro East Carnival?
Yanaenda. Niseme tu kwamba kuna surprise ambayo nimeiandaa.
Aha.
Mjipange tu. Muandae macho yenu, mtoe hela zenu hizo mkanunue tickets.
Bana ANGELLA, uko na list ya wasanii ambao kidogo machejoni hatari sana. Yupo Mbalulu tumemwona, yupo Gigi. So ni watu fulani ambao wakipanda kwenye stage lazima waache legacy kwa namna yote, iwe kwa show wameua au kwa aina ya vituko. Tumejipangaje yani? Tumejipangaje na sisi tuache legacy? Yani na sisi tuue, wasizungumzie wao, uzungumzie wewe.
Ndio maana nasema nimejipanga, hii show kubwa. Ndio maana nasema nimejipanga, yaani mjiandae tu. Yes.
Okay, tujiandae ANGELLA. Tunaona baadhi ya wasanii wenzako wa kike kama kina Zuchu wanaandaa show zao na zinafanya vizuri. Tunataka tufahamu kwako wewe, una plan gani kama management yako nayo pia ina plan gani kwako wewe?
Show yangu kama show yangu mwaka huu nitatangaza wakati ukifika. Kwa hiyo msijali, mwaka huu itakuwepo. Yes. Ni wakati tu ukifika nitatangaza.
Itakuwa ni mwezi wa ngapi labda? Maana umetugusia tu ni mwaka huu.
Nitawatangazia. Unajua kila kitu kinaenda kwa plan, eh?
Okay.
Yes, kwa hiyo nikishapanga vizuri kuliko kuwatangazia alafu kumbe sijapanga vizuri. Kwa hiyo nikishakaa sawa nitawaambia.
Tuliona ulikuwa kwenye kipindi cha XXL pale ukasema kwamba huwezi kuondoka Konde Gang, lakini pia tunaona kuna baadhi ya watu washatoka Konde Gang na wanaendelea na maisha yao. Nini kinakusukuma na kitu gani ambacho kinakufanya wewe using'atuke pale?
Kwa sababu najua Mungu kama kaniweka pale na pale ninapotamani mimi kufika, najua yeye kama kaniweka pale basi atanifikisha pale ninapotamani kufika. Kwa hiyo natulia pale ambapo nimewekwa.
Bana ANGELLA, juzi juzi bwana, nakazia swala la mchizi hapo. Juzi juzi hapa kulikuwa na some of romance na nini. Baada ya kusemekana story kwamba kuna baadhi ya wasanii wawili pia baada ya mmoja kuterminate mkataba wake, ilikuwa inasemekana na Angel ni mmoja kati ya watu ambao wataondoka, na kuna some of romance ulitoka ukanyang'anywa hadi gari na nini. Gari sisi ujue ni watu ambao pale tunafika mara kwa mara. Gari kweli ya Angel ilikuwa inaonekana Konde Gang pale imepaki. Watu wakawa wanajiuliza where is Angel, where is Angel bana, make clear about this issue.
Gari pale haijawahi kupaki pale, cha kwanza. Lakini pia sijawahi kufikiria kwamba ninatoka Konde Gang. Sijawahi, na hilo watu walifute kabisa. Kwa hiyo sisi tunapambana maisha yaende.
Nasikia kuna mtu alikwambia kwamba bosi wako anatembelea nyota yako. This issue is true.
Naisikia kwako.
Sure.
Yeah.
Hapo kwenye kutoka kuna ukubwa, unaweza kuwa mkubwa sana, unajua zile inafika wakati unaamua sasa, hebu nijitegemee mwenyewe kama wasanii wengine. Angel, ukija kuwa na nafasi hiyo, umekuwa mkubwa, huwezi kufikiria pengine kujiweka pembeni kuwapisha wengine pia?
Kama mtu umefanikiwa, mambo yanawezekana, yanafanyika, lakini kama hujapangiwa pia kutoka, lakini huwezi kuganda sehemu moja. Yes, kuna kukua na kuwasaidia pia wengine ambao wanataka kukua. Kwa hiyo ni jambo tu ambalo likifika kama Mungu katiki basi inafanyika.
So itawezekana, maana umesema haiwezekani kabisa kama pale.
Yani ni haiwezekani kwa sababu sifikirii, lakini Mungu ana mengi. Unajua kila siku watu wanakuwa, kwa hiyo huwezi jua mbele yako kuna nini. Yeah.
Bana Angel, mimi nadhani DM yako nyingi ya wasanii wa kike wanasoma kwamba Angel tusaidie bwana. Wewe ni mmoja kati ya female artist ambaye uko pale peke yako na nini. Bana, hizo zinatukuta eh?
Yeah, sana. Ndio.
Sasa tumejipangaje sasa na sisi kuwaleta baadhi ya female artist pale Konde Gang?
Nafasi kwanza wakiwa wanahitaji wasanii watatangaza. Yes, lakini kwa sasa hivi pale bado. Kwa hiyo hata mtu ukisema muahidi utamdanganya tu. Yes, atakuona jau. Kwa hiyo nafasi wakihitaji wasanii pia watatangaza. Kwa hiyo mimi sitaki kuongea lolote kuhusu hilo kwanza.
Angel hawezi kujisikia vibaya, anahisi labda wakija watu wengine wanaweza wakachukua nafasi yake na nini.
Hapana. Na nashukuru Mungu hajanipa hiyo roho. Kwa hiyo kama kipaji kingine kikitokea kinahitaji kupelekwa mjini, kije. Yes.
Okay, kwenye video yako Toroka tumeona umemweka Ambalulu pale.
Kama alivyozungumza Boss Jembe kwamba event haitokuwa press haitokuwa ni ndefu sana kutokana na muda, lakini pia tuwashukuru kwa uvumilivu wenu. Kumekuwa na uchelewaji kidogo, lakini naamini ni kutokana na maji yetu ambayo tunayatumia Mafoleni na vitu kama hivyo, na muda ambao tumeupanga kufanya press conference, kwa sababu we've been waiting for our guests, wageni wetu ambao wanakuja kufika. Kadhaa wamefika ambao nitawatambulisha kwa majina, na wengine still nadhani wana land airport sasa hivi, wengine wana land kesho asubuhi, wengine wana land kesho jioni kutokana na schedule yao inawataka lini kuperform. Kikubwa niwashukuru sana waandishi wa habari, mmekuwa mstari wa mbele sana kutusupport, lakini pia kuungana na sisi. Tunafanya vitu vidogo lakini tunavileta kwenu vinakuwa ni vikubwa, tunawafikishia wananchi habari. So hatutoka kuwashukuru na nadhani bila nyinyi tusingeweza kufanikiwa hili swala almost kufanikiwa sasa hivi. Sambamba na kuwashukuru waandishi wa habari, lakini pia ningependa kushukuru media partner Clouds FM, Clouds Media, kwa kushirikiana na sisi kufanikisha hili swala la kiburudani la kitofauti machoni. Lakini pia nizishukuru media zote kama nilivyoanza kwa kuzishukuru, kwa sababu ingekuwa ni Clouds Media tu peke yake, huenda kuna baadhi ya wananchi zisingewafikia taarifa za hii event. Nikirudi kwenye event, nianze kuizungumzia event yenyewe kama alivyozungumza Boss Jembe, kwa maana yake tofauti, ana maana kwamba huenda katika history, labda mimi ni mgeni kwenye muziki, lakini kwa history, kwa ninavyojua, haijawahi kutokea carnival au event aina yote ya event ambayo imeenda 2 days non-stop. Mwanzo tulipanga tufanye 3 days non-stop, lakini kutokana na eneo ambalo tumelichagua kwa ajili ya heshima ya Wanatabata, eneo la shule, tusingeweza kufanya katika siku za masomo, so lazima tupishe masomo yaendelee, kwa sababu naamini hata usmart tulionao hapa mbele yetu umetokana na elimu. Kwa hiyo kufanya siku ya shule ni kama kuwakosea haki ya msingi watu ambao wanahitaji kesho na kesho kutwa waje kuwa kina Jembe, waje kuwa kina Akili, waje kuwa kina Roberto, waje kuwa kina Sholo Mwamba na vitu kama hivyo. So tumepisha Alhamis. Tutanguliza kwa kuomba samahani kwamba tumeipisha Alhamis. Tutaanzia Ijumaa ambayo ni kesho, na kesho itakuwa ni jioni. Mageti yatakuwa wazi pale Tabata kuanzia saa 12 jioni. Kwa hiyo wale ambao wamebahatika kununua ticket, basi mageti ya VIP na mageti ya regular itakuwa ni open kuanzia saa 12 jioni. Waweza kujisogeza pale. Lakini pia kama tulivyozungumza kwamba tiketi yako moja unanunua kwa shilingi 10,000 na 20,000 VIP itakuwezesha kuingia siku zote mbili, I mean kesho Friday tarehe 4 mwezi wa tano, mwezi wa tatu, lakini pia Saturday tarehe 5 mwezi wa tatu pia, ambayo ndo the main day, anaweza nikasema the last day. So mimi niwakaribishe sana ndugu zangu wote ambao mnatutazama sasa hivi na kutusikiliza. Tunaamini kabisa we do this because of you guys, and naamini bila nyinyi there's no